Unapotaka kufuga nyuki lazima iwe kilomita 7 kutoka kwenye makazi ya watu au sehemu ambayo mapitio ya watu. Eneo hili hapa ni sehemu ambayo sasa ukiangalia hii hapa njia ndio inaenda kwenye maanzuki.
Mm.
Yaani maanzuki ni sehemu ambayo wanafugia nyuki.
Mm.
Ile maanzuki mule ndani wameweka mizinga na mizinga mingine iko imetegwa kwenye miti.
Mm. Mm.
Kikundi kwa hiki kimeondokana na kufuga kienyeji, kwao wanafuga kibiashara. Kwa hiyo kinachofanyika wao wenyewe kwa mwanzo watavuna baada ya miezi 6. Kwa sababu gani? Unapoanza kuweka mizinga lazima nyuki waingie, na kipindi cha kujijenga huwa kinachukua kuanzia miezi 4 mpaka 5. Kwa hiyo sasa kwa mizinga hii ambayo tunaendelea kwamba hao wanaokabidhiwa sasa hivi wana uwezo wa kuvuna baada ya miezi 3, na kila mzinga ambao wanaenda kukabidhiwa unatoa kuanzia kilo 7 mpaka 10 za asali. Kwa hiyo kutokana na hali halisi jinsi tunavyoiona na uwepo wa rasilimali ambayo tunayoiona hapo mbele yetu, tuna uhakika haya yote yanaenda kutimia na hawa watakuwa mfano kwa vikundi vingine. Tunapoongelea nyuki wadogo ni wale nyuki na wenyewe wamegawanyika katika wana sehemu kuu tatu na wenyewe. Kuna wale wadogo sana, kuna wale wakubwa wakati, kuna wale wakubwa wakubwa kidogo kama nzi unaowaona. Na hawa tayari tumesha mwanakikundi mmoja tayari ana mizinga yake kama miwili hivi ya nyuki wadogo, na tunaendelea kuwahamasisha pia wajihusishe na masuala ya ufugaji wa nyuki wadogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mbali na hapo tu maelezo yangu haya, pia wanakikundi wamevuna kipindi hichi, wamekuandalia asali ya masega ipo kwenye ndoo, tutakukabidhi pia, utaondoka nayo. Kwa hiyo hata kama ukitaka kutafuna kuanzia sasa hivi, kwa hiyo utaweza kutafuna.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi hapa wanapeki wanatumia vifungashio kama hivi. Kwa hiyo ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa hii ni Nandembo, na hii asali ambayo wamevuna kipindi hiki wamevuna.
Mm.
Kwa hiyo asali hapo unayoiona hii hapa ni asali ambayo wamekuandalia mheshimiwa. Hii ni asali bora, na hii ambayo utaondoka nayo wewe tutakukabidhi na utaenda unatafuna popote pale ulipo.
Mhm. Mm.
Ukisikia njaa pia Tunduru tunasifika kwa kulima korosho.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba kwamba utakapochukua asali hapa pia unaweza ukachukua korosho ukachanganya na asali, chakula cha mchana ukala bila shida yoyote.
Okay. Mm. No.